Tokea hapa, na hii ni nyumba yao ambayo pia huwa anaishi na wapangaji wengine.
Nilikuwa nimeamka asubuhi nikawa nafanya usafi. Baada ya kuwa nafanya usafi nilikuwa nafagia, nikasikia harufu. Kuangalia kwenye pazia nilikuta nzi. Ndiko nikaita mwenzangu nikamwambia njoo angalia, mbona hapa kwa kaka leo kuna nzi na kuna harufu kali, ni nini shida? Ndipo kujua kwamba kaka yuko ndani. Mlango ndicho tulichoogopa, ndio tukasema ngoja tumsubiri mwanaume aje afungue mlango ili tujue huku ndani kaka yupo ama vipi. Kwa hiyo yani kilichotokea hapa si kujua kwamba huku ndani kuna mtu ambaye amefariki, ni harufu na nzi.
Ndio kwa mara ya kwanza kusikia mwili wa binadamu unanuka namna hii.
Baba.
Ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza kabisa.
Hamna mtu anayejua kabisa. Hakuna.
Hamna.
Yaani ndo mara ya kwanza.
Na ilikuwa inapita siku 3 yuko ndani hampati shida.
Siku 3, siku 4 yuko ndani.
Hatushindi wengine hatushindi.
Yaani aidha anaweza akanigonga.